Ambayo nia yake ni kuona madhara ya mvua kwenye barabara zetu. Tumeanzia Msongola, Kivule na tumekuja kuhitimisha hapa Kitunda. Lakini ndugu zetu wa Mzinga na wenyewe barabara hii wanaitumia, nawapongeza sana, hongereni sana. Nimekuja kutoa pole kwa niaba yangu binafsi kama mbunge wa Ukonga, lakini kwa niaba ya serikali. Lakini nimekuja kwa uchache kusema mambo matatu. Jambo la kwanza, mvua hizi zimetabiriwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 7, na mvua hizi zimeleta maafa maeneo mbalimbali ya nchi yetu, nchi ya jirani na nchi nyingi duniani. Leo tunazungumza hapa wenzetu Rufiji hawalali majumbani mwao. Leo tunazungumza hapa wenzetu Mlimba hawalali makwao. Leo tunazungumza hapa wenzetu Kyela, wenzetu Mbeya hawalali makwao. Kwa sisi wa Ukonga ambao mvua zimeathiri tu barabara kama barabara nyingine nchini, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, tunamshukuru Mungu nyumba zetu ziko salama, lakini barabara hizi zimeharibika nchi nzima, na wapa pole sana. Tumekuwa tukihubiri DMDP ya awamu ya pili. Barabara karibia zote mlizozitaja ziko DMDP ya awamu ya pili. Dr. Samia Suluhu Hassan tayari amesha saini mkataba na Benki ya Dunia, na kwa kuanzia tayari tenda imetangazwa ya barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola. Na mimi nawataka wapiga picha wangu wa jimbo wapige picha barabara nzima hii, kwa sababu ndio itakuwa historia. Wako watoto na wageni, itabidi waonyeshe picha ya maisha tuliokuwa tunaishi. Kama leo wageni wa Ulongoni, wageni wa Mongo la Ndege, wageni wa Mazizini na wa Markaz, tunavyoonyesha kwamba hapa ilikuwa mvua ikinyesha kunakuwa kisiwa, wa Gongo la Mboto wa Gongo la Mboto, wa Ulongoni wa Ulongoni.